Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, kwa mara nyingine tena nakukaribisha katika kipindi hiki. Leo tutazungumzia athari ya ikhlasi. Ikhlasi ina athari gani ndugu yangu Muislamu? Ndugu yangu Muislamu, ikhlasi ina athari kubwa, na athari yenyewe ni kuzidishiwa thawabu katika tendo ama katika jambo ambalo umelifanya. Tusikilize hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Mtume anasema, man tasaddaqa bi'adli tamratin min kasbi tayyibin, yeyote atakayetoa sadaka kiasi cha tende inayotokana na chumo zuri, wala yakbalu Allahu ila tayyiba, na Allah hakubali isipokuwa kizuri, fa inna Allah yakbaluha biyamini, basi Mwenyezi Mungu anaikubali sadaka hiyo, anaipokea kwa mkono wake wa kulia, thumma yurabiha lisahibiha, kisha ataelea na kuitunza na kuikuza kwa ajili ya yule aliyetoa sadaka, kama yurabi ahadukum faulahu, kama vile mmoja wenu anapomlea na kumchunga ndama wake, hata takuna mithla aljabali alazim, mpaka sadaka hiyo inakuwa kubwa mfano wa mlima mkubwa. Muttafaqun alayhi. Ndugu ya Muislamu, hii ni athari inayopatikana kutokana na ikhlasi, kufanya jambo kwa ajili ya Allah tu na si vinginevyo. Na amesema Mwenyezi Mungu katika Qur'an katika Suratul Baqara aya 261, Allah anasema wallahu yudhaifu liman yashau, na Allah humzidishia zaidi amtakaye. Wallahu wasi'un alim, na Allah yeye ni mwenye wasaa tena ni mjuzi. Kwa hivyo aya hii inatuonyesha pia wenye ikhlasi huwa wanapata nyongeza marudufu ya thawabu kwa zile amali wanazofanya hata kama ni ndogo. Lakini imekuja hadithi ya Mtume ambayo pia amepokea Imam Bukhari na Muslim. Mtume anasema sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawm alqiyama, watu saba Allah atawafunika na kivuli chake siku ya Kiyama, na akataja miongoni mwao rajulun tasaddaqa bisadaqatin, mtu ametoa sadaka, fa akhfaha, akaificha sadaka hiyo, hata la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mpaka mkono wake wa kushoto haukufahamu kilichotolewa na mkono wa kulia. Kwa hivyo hadithi hii inatuthibitishia pia mtu ambaye atatoa sadaka iwe kubwa ama ndogo, akatoa kwa ajili ya ikhlas, ni kwa ajili ya Mola wake tu, basi kwa kufanya hivyo Allah atampa kivuli, na hayo ni malipo makubwa siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi nakuhimiza ndugu yangu Muislamu, tujitahidi kutakasa nia zetu na amali zetu ziwe kwa ajili ya Allah peke yake, ili Allah tuzidishie katika malipo na thawabu, na siku ya Kiyama iwe sababu ya kunusurika na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.